Huyu mzungu ni umezungukwa na hizi embassy. Kwa hiyo ukirusha kamera zinagoma, lakini tuko vizuri, vifaa viko poa. Kama unavyoona hiyo ni apartment namba 10 ambapo tukajaribu kuzungumza na walinzi wakatupa ushirikiano kwamba muda wote yeye anaingiza vijana na anaingiza vijana mabouncer. Na sasa hivi unaweza ukaamini ninachokuambia. Zamani tulikuwa tunaona bani nyingi na magesti mtaani, lakini sasa hivi gym zimekuwa nyingi kuliko vibanda vya M-Pesa. Sasa hivi wamebadilisha style, wanatengeneza vyuma, wananyanyua vyuma mabodo. Unamwona mtu kakomaa misuli lakini kumbe hana malinda. Hicho ni kijiwe kama unavyoona hapo, niko na Masai nazungumza naye bila kujua kwa ajili ya kunipa information. Hiyo ni eneo la biashara ambalo vijana wengi wa hudumu wamevunjwa sehemu za siri, hawawezi kuwa wanaume. Na hao ni baadhi ya watu walikuwa wakitupa information za huyu mzungu namna gani anavyovunja.
Na hii jezi leo nitakupatia hizi hapa.
Sasa hapa naomba msikilize kitu.
Hii hapa.
Huyu mzungu anagawa spray na kundi lake.
Tukaletea perfume hii hapa.
Ndani yake spray hizo zina nembo ya ushoga na dawa za meno.
Umeona hii perfume?
Bendera ya LGBTQ, Umoja wa Mashoga nchini wanaume.
Anagawa spray hizo. Ilibidi niwasiliane na naibu waziri wa mambo ya ndani, akani address kwa mkuu wa upelelezi, nikampelekea Afande Makuli, na yeye tumekuwa tukishirikiana naye.
Tena mswaki hii hapa.
Kama mnavyoona hapo nimezikabidhi.
Geresha jezi anaandaa kufanya kugeresha, yani mtu asihisi,
Zilienda kupimwa kwa mkemia mkuu wa serikali,
Ah, hii
lakini inagaiwa hivi na ina rangi ya rainbow.
zikagundulika zinaongeza hormones nyingi sana kwenye mwili wa mwanaume za kike,
rainbow.
Ina spray lakini pia
na wanagawiwa mabodaboda,
Rainbow color.
madereva bajaji,
Dawa za
wahudumu wa mahoteli, wanaume tu.
za mswaki. Sasa niambie wewe, nani anakupa, yani unapewaje zawadi ya mswaki kwa shule? Yani unapewaje zawadi ya mswaki?
Madawa ya
Kwa hizi inasemekana zinabadilisha yeah.
tindikali
Yeye unashangaa ni badala ya kuwa unaanza smile. Masai. Yeah.
Deodorant.
Bwana shall never end.
Yes.
Yeah. Thank you.
Hebu Masai puliza kidogo.
Ah, no, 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 no.
Usikie harufu yake.
No, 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 no.
Masai unaogopa.
Ah, bwana aisee, nitaenda Usukumani huko kweli watanielewa.
Unaona hii rangi ya rainbow?
Wananiambia kushika jembe na yani mama.
Na yani ujue watu wanakuchukua taratibu kisaikolojia.
Ah, bwana aisee. Yes.
Mdogo mdogo tu hadi baadaye yani wanaenda nawe taratibu taratibu.
Sasa hizi zinagawiwa kwa wahudumu wa mahoteli, zinagawiwa kwa watu wa gym, ambapo huko ndo kuna mkusanyiko wa vijana. Kwa hiyo maana
Okay. Kama unavyoona hiyo nakuonesha kwamba tunaenda hatua kwa hatua. Sasa wakati tuko hapa tunawaza kwamba ili mtu awe shoga ni mpaka mtu amwekee kilevi, alewe, amuingilie au amshawishi. Kumbe kuna mbinu nyingine wanazitumia nyingi. Na ndio maana kuna point hapa aliongea Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Sasa hivi ni wakati wa kanisa tusibaguane, tusiwe na matabaka, tuungane, tuwe na nguvu moja, tuiokoe nchi yetu ya Tanzania. Sasa you can imagine spray mtu tu haelewi, anapewa na jezi. Wanaona saizi vijana wanapenda mpira, mtu anapewa mfuko una jezi, una spray, una dawa za meno, anachekelea hihihi, nanukia. Kumbe anavyopulizia sumu ile dawa inamuingia, anajikuta anapata hormones nyingi za kike kwenye mwili wake wa kiume. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Huu ni wakati kanisa linapaswa kuungana na kuwa kitu kimoja ili tuweze kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Sio hivyo tu, baada ya uchunguzi huu ikabidi twende viral kidogo. Tukaje tukagundua mtandao huu wa huyu mzungu akishirikiana na hawa wake zake hao wana facility party zinazofanyika usiku wa manane. Sio South Africa hapo, hiki ninachowaonesha sio Nigeria, ni Tanzania. Wakati usiku mko kwenye makanisa mnakesha, mnaombea ili taifa, na sisi tunakesha tunatafuta evidence. Kwa hiyo hapa ni Masaki, ni party usiku, wamejaa mashoga, wanacheza vizuri tu bila shida. Hapo sio Nigeria, ni Tanzania.
Lakini si hivyo tu, wamegawana. Kuna mashoga ambao ndo wanaitwa high class, lakini pia kuna mashoga wengine wanatengenezwa ndo wale wa uswazi. Yaani kama ambavyo unaona kuna watu wanaishi Masaki, Bahari Beach, Buza, wapi. Kwa hiyo na wenyewe ule mtandao wanautengeneza vivyo vivyo sawa sawa na aina ya maisha tunayoishi. Wameenda na Magomeni, Sinza, Kinondoni, wametuharibia vijana wetu, wametuharibia wadogo zetu kama ambavyo unaona.
Anaitwa DJ Mtasha, Super DJ Tony. Wewe DJ. Anaitwa Sapri mwenye jambo lake Sapri. Tajiri Sapri.
Sasa imagine huyo ndo mtoto wako first born ama last born, ama ni mtoto wa shangazi yako, wa mjomba wako, wa mdogo wako. Tuna taifa hapa, tuna taifa hapa. Sasa tutawezaje kupambana na hii vita tusipoungana na tukawa kitu kimoja? Kuna mambo kabla ya kupambana nayo hayahitaji upige goti uanze kukemea, yanahitaji kwanza muungane. Ndio maana Biblia inasema wakutanapo wawili watatu kwa jina langu nimo katikati yao. Ile kukutana ni mapatano. Taifa linawategemea nyinyi viongozi, nyinyi watumishi wa Mungu, mtusaidie. Haijaishia hapo. Katika upelelezi tumeendelea kuchunguza, tukagundua kuna kumbi ambazo wanawake wasagaji nao hawako nyuma. Sherehe zinafanyika usiku, unakuta kwenye ukumbi umejaa 300, 200, wanavishana pete za uchumba, wanalishana keki. Lakini kuna tukio lilifanyika ile siku ya mechi ya Yanga na TP Mazembe, ambapo Yanga iliibuka mshindi wa bao 3 kama mnaikumbuka. Sasa usiku wake kuna party ilifanyika, sio ya wana Yanga, ya hawa hawa wanaotuharibia hili taifa. Wakakusanya wanawake, wanaume wakavishwa jezi za Yanga, wanawake wanachezeshwa kama Sodoma na Gomora. Ninaomba kamera zigeukie kule, na nyinyi mnaopiga picha, samani watumishi, naomba msirekodi, japo tumeziba. Kuna vitu itifaki inazingatiwa.
Kamera za DJ Tasha. ITV ya DJ Mtasha.
Hao ni watoto wa miaka 16, mabinti wanafundishwa kuweka chupa hapo, wanajisondeka chupa. Na hiyo ni party, ni wasagaji watupu. Wakati ukiendelea kushangaa hilo, mnaweza mkarudisha kamera. Wakati mkiendelea kushangaa hilo, kamera zetu hazikuishia hapo. Kile alichokuwa anakizungumza Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kwamba hao wazungu wanaingia wanatoa pesa mpaka kwenye mashule ya msingi na sekondari. Kamera zetu, mnaniona ni jasiri, yes, I am human being. Kuna vitu hatuwezi kuwaonesha hapa. Mimi mwenyewe huwa kuna saa nikirudi nyumbani nalia, najiangalia kwenye kioo. Nalia, nalia, na nyamaza. Mambo ni magumu sana. Sasa you can imagine mzazi umelipa ada, unasema mimi mwanangu yuko bwenini anasoma. Sasa haya ndiyo mambo yanayofanyika. Samani njoo mara moja, kimbie. Hey, kimbie. Au basi, nani. Kamera zetu zinanasa kote. Hiyo ni shule. Watu tukisema sasa hao wamepandikizwa mpaka shule za bweni. Ndio ujinga unaofanyika huo.
Usodoma na Ugomora huo. Sasa imagine ni mtoto wako unalipa ada, mtoto wako anafanyiwa hivi, kafundishwa hivi, anafanya hivi, unajisikiaje? Inaumiza eh? Inaliza eh? Lakini si hivyo tu, kamera zetu zikaendelea kunasa na kufuatilia kufuatilia. Kuna shule moja ya Pwani, kuna video mliona inatembea tembea, watoto wanazungumza,
Njoo. Ehe, huyu anakaliaga ya nani?
Huyu anakaliaga ya Umari yule pale yule.
mtoto wa darasa la pili la tatu,
Akimaliza huyu hapa anakaa hivi, huyu hapa ngoja kukalia juu yake.
Saa ingine
Akiwa ana nguo au anavua nguo?
Anavua nguo hapo uchi.
Anavua nguo. Mshakaliana mara ngapi? Nyie tokeni na umbea wenu, tutawatandika nyie wasenge ndio mnaotuletea tabia za.
wewe tokeni hapo. Saa ingine anakuambia ubongoe.
njoo
Ehe.
Akababongoa hivi. Anapanua mkundu, panua mkundu, anapanua anaingizana.
Na bonge anakalia ya nani?
Huyu hapa bonge anakalia ya huyu hapa.
Sefu yuko wapi? Mwite Sefu hapo.
basi nilikuwa naitafuta
Sefu
Yusufu ndo maana kafika siku
Unabongoaga na nani?
huyu hapa na huyu hapa bonge.
Na bonge.
Afu hapa kwa hivi.
sasa. Okay, it's fine. Ambacho nataka kuzungumza hapa sio hivyo tu, hawa wazungu hawajaishia hapo, na sasa hivi inabidi hata huko makanisani muwakumbushe wazazi kwamba sasa hivi hii teknolojia, iPad wanazotumia watoto sasa hivi, TV tumeletewa smart television, kwamba mtu unaweza ukaingia straight YouTube ukadownload ukaangalia katuni pendwa ya Tom and Jerry. Sasa hivi watoto wetu imebadilishiwa. Yaani katuni ya Tom and Jerry utakuta zinatengenezwa ziko sita, kati yake wanachomeka. Kwa hiyo unaweza kumuona mtoto anaangalia katuni ya Tom and Jerry ukajua ni ile. Mimi Tom and Jerry it was one of my favorite cartoon na nimekuwa naiona. Mimi nimezaliwa mwaka 92 mwezi wa 11. Kwa hiyo katuni ya Tom and Jerry ni katuni ambayo nimekuwa nikiifurahia nikiwa mdogo. Lakini sasa angalia, wamebadilisha mpaka katuni. Imagine mpaka katuni. Katuni zinafundisha watoto ambazo wamewekewa watoto wetu, zinafundishwa kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Ambacho nataka kusema ni kwamba nataka kumalizia mheshimiwa, namalizia dakika chache najua. Hiyo mbele yenu ni barua. Mbele yenu ni barua, barua ambayo iliandikwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi. Kipindi ambacho kina Mheshimiwa Mwakyembe kipindi hicho kwenye baraza lake, wakati wanashughulika na haya mambo kujaribu kuondoa, kuwafukuza hao wazungu, tulimuona, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tulimuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu Makonda wakati ameamua kuteka action na kujaribu kupambana kukamata kamata mashoga, ilitoka statement, nitaisoma kama ifuatavyo na mtanielewa na maanisha nini. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda kuwajulisha wananchi na jumuiya ya kimataifa kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kuhusu masuala ya ushoga yaliyosemwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam hivi karibuni. Katika mkutano wake wa vyombo vya habari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitangaza kampeni ya kukabiliana na vitendo vya ushoga katika jiji la Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kufafanua kwamba hayo ni mawazo yake na sio msimamo wa serikali. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kutumia nafasi hii kukumbusha na kusisitiza kwamba itaendelea kuheshimu mikataba yote ya kimataifa inayohusu haki za ubinadamu ambayo imeisaini na kuridhia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na itaendelea kuheshimu na kulinda haki hizo kama zilivyo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tunamshukuru Mungu aliye hai kutuletea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye Mungu alimtumia huyu mama. Huyu mama ana moyo fulani hivi amazing. Semeni Taelewana tu. Hii ni hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoguswa kama mama na akazungumza kama ifuatavyo.
Lakini pia acheni kuiga ya nje, ishini kwa maadili yetu. Sasa hivi wewe Mtanzania ujulikane wewe ni Mtanzania. Tuna mila desturi zetu za Kitanzania. Ya nje yale tunayoletewa hayatupeleki pazuri. Amesema mlezi, kuna wimbi hilo limeingia sasa hivi. Mimi niwaombe sana sana wanangu, muwe mabalozi wa wenzenu, walindeni wenzenu. Hii haki inayosemwa haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake. Kila pahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe mambo ambayo sio mila na desturi zetu tukataka kuletewa kama mila na desturi zetu.
Makofi kwa mama. Kwenye hili nitaomba nisimame na kuongea hapa juu ili nionekane na kusikika vizuri. Makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mdau mkubwa na mwandishi wa habari za uchunguzi ambaye nimekuwa nikifanya kazi kwa ukaribu na jeshi la polisi na hata kwa serikali, kwa maana kwa wizara zake tofauti, nashirikiana na, kuna vitu tunafanya project tumeshirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Serikali ni moja tu. Tunaomba Wizara ya Mambo ya Nje iunge mkono na ichukue agizo hili la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alilolitoa hapa kwa vitendo, kwa sababu mheshimiwa, kuna watu wanatumia hii barua, wanatumia kupeleka kwa funds, kujifanya kwamba huku kumeruhusiwa. Hakuna kitu kama hicho. Tunaomba rai, mimi naomba rai, mimi kama mimi sijatumwa na mtu. Wizara ya Mambo ya Nje ioneshe kumuunga mkono Rais Samia kwa maandishi ili iue ile barua ya kwanza. Kwa sababu kuna watu wanazitumia hayo mashirika tuliyoyataja. Lakini tunaomba, mimi naomba rai kwa waziri wa mambo ya ndani, kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Mheshimiwa Sagini nimefanya naye kazi kwa ukaribu kwa baadhi ya kazi, ananifahamu, ananielewa vizuri. Sijawahi kuilisha Wizara ya Mambo ya Ndani matango pori kwenye taarifa zangu ambazo ninazitoa. Tunaomba kuna watu wakamatwe. Mimi nitawataja kwa majina hapa, siogopi. Mheshimiwa amenikataza. Sawa. Kuna majina hata mimi nikitoka hapa na mimi nitayatuma kwa IGP, nitayatuma kwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Wakamatwe. Kuna watu hapa unaona wanaendesha Prado, wanaendesha majipu. Ukiwauliza mtaani, kilimo kinalipa cha parachichi. Oh, nalima mchele Kyela, matango. Kumbe wanalima vijana wetu wa Kitanzania, wanalima future zao. Haiwezekani. Waandishi wa habari wenzangu, msiogope kuripoti hivi vitu. Punguzeni habari za hawa wasanii, drama drama zao, sijui fulani anatembea na huyu, fulani sijui amevaa hivi, kanunua gari. Please. Ebu weledi wenu, uandishi wenu wa habari, okoeni taifa hili. Tumuunge mkono Rais wa Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo. Tutumie kalamu zetu, maiki zetu, kamera zetu. Mungu, na tunahitaji kanisa liamke, tuokoe taifa hili la Tanzania. Mimi sina mengi, niwashukuru sana na nasema asante. Niko available kokote ukitaka nije nikufanyie presentation, I'm ready. Mimi niko tayari kupambana kumtumikia Mungu. Katiba inayoniongoza ni neno la Mungu, ndo katiba yangu. Lakini katiba inayonilinda ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru wa kuabudu. Sina mengi, nasema asante, narudisha microphone hii. Mimi naitwa Catherine Kahabi, asante.